Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naomba na mimi nijielekeze kwenye kuchangia hotuba iliyoko mbele yetu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku uhai. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Nampongeza kwa sababu ameanza vizuri. Ameanza kwa usikivu. Ameanza kwa kujishusha kwenda kuwatumikia Watanzania kwa kuwasikiliza. Mheshimiwa Mchengerwa, hongera sana. Endelea kuwa humble katika kuwatumikia Watanzania hawa. Endelea kuwa humble katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwatumikia Watanzania. Baada ya pongezi hizo, nizungumzie hali yetu kule Mkinga. Tuna changamoto kubwa sana ya uvamizi wa tembo kwenye wilaya yetu ya Mkinga. Wilaya ya Mkinga ina kata 22. Hivi ninavyozungumza, kata 13 tembo wanavuruga. Mwanzoni maeneo yaliyokuwa yanashambuliwa sana ni Daluni, Bwiti, Duga, Gombero na Mwakijembe. Haya ndio yalikuwa maeneo yaliyokuwa yanashambuliwa kwa kiasi kikubwa. Lakini leo hii tunapozungumza, kata nyingine Parungu Kasera, Mtimbwani, Doda, Moa, Mapatano, Duga Sigaya na nasikia Maramba wamepita na vile vile Mnyenzani wamepita. Hali ni mbaya.
Taarifa.
Hali ni mbaya sana.
Taarifa mwenyekiti.
Hali ni mbaya kwa sababu wananchi wanapoteza.
Kuna taarifa Mheshimiwa Kitandula?
Mheshimiwa mwenyekiti, nataka kumpa taarifa mzungumzaji anayokwenda kwamba anapozungumza tembo hali mbaya kwenye jimbo la Bunda, karibu kata zote tembo wako barabarani saizi, wako makundi 40, 20, 30 zote, yani toka usiku mpaka leo saizi.
Mheshimiwa Dastan Kitandula.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda huu ni mdogo.
Mwenyekiti, taarifa.
Waheshimiwa, taarifa ni moja moja, hajaanza hata kusema.
Waheshimiwa wabunge waache wenzao watumie muda waliouomba kuchangia.
Mheshimiwa Kitandula, endelee.
Mheshimiwa, taarifa. Mwenyekiti, kuna taarifa nyingine hapa.
Waheshimiwa, taarifa inakuwa ni moja, hajaanza hata kusema taarifa inatoka wapi. Mwache aseme kwanza. Mheshimiwa Kitandula, naomba useme.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine yanaudhi sana. Wananchi wa Mkinga wanataabika. Tumeleta maombi baada ya mazao yao kuharibiwa ili waweze kupata fidia. Huu ni mwaka wa tatu, hakuna kifuta jasho. Juzi kamati ya siasa ilikuwa inafanya ziara. Feedback walioipata kutoka kwa wananchi, wananchi wamekata tamaa. Wananchi wanasema serikali inathamini tembo kuliko wananchi. Hili si jambo zuri kwa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukawasaidie wananchi wetu. Mwanzoni mazao yaliyokuwa yanaathirika ni mahindi na mikorosho, lakini sasa hali imekuwa mbaya kwenye zao la mkonge. Tembo sasa mkonge ndio imekuwa, sijui nisemeje, Wanavuruga kweli kweli. Chama cha wakulima wa mkonge kule Mkinga kimeleta malalamiko haya, nimeyafikisha. Tukiwa kwenye bajeti hapa, akawa ananitania, ananiambia Mheshimiwa mbunge, na nianze kuvuna mkonge, tembo wamemaliza shamba zima. Hali Mheshimiwa Mchengerwa ni mbaya. Namshukuru naibu waziri, nilikuja kumweleza hapa mwanzoni mwa mwezi huu uliopita wa 5, na baada ya siku mbili akaongeza kikosi pale Mkinga. Mheshimiwa naibu waziri, nakushukuru sana. Kikosi kile kilienda tarehe 19. Lakini kwa ukubwa wa tatizo hili kikosi kile hakitoshi. Leo hii tulikuwa tunazungumza asubuhi, tembo wamevamia Mavovo, wamekula mahindi ya wananchi. Kikosi kile kimeitwa kiende Muheza kwenda kufukuza simba, kwa hiyo kule shughuli inaendelea. Mheshimiwa Waziri, nakuomba tukimaliza bunge hili, hebu twende Mkinga ukaone hali. Hali ni mbaya. Mlituahidi kwamba mtakuja kufundisha vijana kumi kumi kwenye kila kijiji, mtawapatia vifaa ili watusaidie tuwe na usimamizi wa karibu. Jambo lile halijafanyika, tunaomba tufanyeni jambo hili. Lakini kikosi hiki kilichowekwa ni cha muda. Tunahitaji kuwa na kikosi pale cha kudumu kwa sababu tatizo ni kubwa. Tunapata tembo kutoka Tsavo Kenya, tunapata tembo kutoka mbuga ya Mkomazi. Njooni mtusaidie. Eneo la pili ni changamoto ambayo imeletwa na hili tunalolifanya la kutatua migogoro. Hatujalifanya vizuri kule Mkinga. Kata ya Mwakijembe kuna kilio. Ushirikishaji haukuwa mzuri. Tarehe 30 ilikuja timu kule kwenda kufanya tathmini. Timu ile haikushirikisha hata wenye viti wa vijiji. Tunawezaje kufanya mambo haya? Watu wale wanapita wanawaambia wananchi ikifika mwezi wa 7 mnaondoka. Tunazalisha taharuki bila sababu ya msingi, tunachukua maeneo yao, hatuwaambii fidia tunayowapa ni ipi. Mheshimiwa Mchengerwa, nakuomba hebu twende Mkinga tukaondoe changamoto hii. Tulifanya kazi nzuri sana mwaka 2017. Tuliwashirikisha wananchi, tukapata muafaka wa kimkoa na kitaifa, tukasubiri jambo lile sasa twende tukalifanyie kazi. Kikosi kazi mlichotuma kimeenda kutupa yale yote tuliyokuwa tumekubaliana, imekuja na maamuzi yao tofauti ambayo hawakushirikisha wananchi. Hatuwezi kufanya hivi. Wananchi wafugaji kule wanazuiwa, hata sasa wanaambiwa hawatapeleka mifugo yao kwenda kunywa maji kwenye mto Umba, mto ambao unatiririka kwenda Kenya. Wenzetu wananufaika, sisi tunazuia watu wetu. Tunawezaje kufanya mambo haya? Timu ile ya kwanza ilipokuja ilijiridhisha kwamba eneo lile hakuna uwezekano hata wa kuchimba kisima. Kwa hiyo eneo pekee ni kwenda kunywa maji kwenye mto Umba. Leo tunawaambia wafugaji wale, kwanza tunachukua maeneo yao, hatuwaambii fidia tutakayowapa ni ipi, halafu tunawazuia wasiende kunywesha maji kwenye maeneo yale. This is... Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Dastan Kitandula. Nilimtaja Mheshimiwa Cosato Chumi, Mheshimiwa Daimu Mpakate, Mheshimiwa Emmanuel Shangai na Mheshimiwa Aida Khenani wajiandae.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.